Yaani unajua leo nina furaha. Yaani nina furaha sana. Yaani sipati picha kama ungeona ndani ya moyo wangu. Kiukweli umenifanyia vitu vingi sana ambavyo mtu mwingine yote asingeweza kunifanyia. Yaani vile unavyonifanyia, kama hicho unachonifanyia na wengine wangekuwa wanafanyiwa, nadhani wangekupa hii, yaani wangekupa hata hichi ninachokupa mimi ni kidogo. Kiukweli yani unanifurahisha. Yaani unanifurahisha mpaka moyoni. Na kupitia hicho unachonifurahisha, nami leo nataka nikufurahishe. Si unajua ile miradi yangu?
Mimi najua baadhi.
Utaijua mingi zaidi ukiendelea kunifurahisha. Lakini kwa hapo ulipofikia, nami nakwambia kuanzia leo nataka usimamie ile baadhi ya miradi yangu.
Nini?
Yaani kuanzia duka mpaka kule siku nilipokupeleka kule, yaani sio kila siku nakupa wewe tu hela. Kuna wakati mwingine hata mimi natakiwa nikuombe wewe. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia leo kila kitu kipo chini yako.
Sawa, lakini sasa kaa ukijua wewe una mtoto yupo Kamondo. Unafikiri yeye akisikia mimi nimepewa mali, yani ziwe chini yangu wakati yeye yupo, tutaishije? Mimi nitaishi vizuri na Kamondo kweli?
Kamondo yeye ni mtoto tu. Na isitoshe kila kitu yeye anajua na nishamwambia wewe ndio utakuwa msimamizi wa kila kitu na hawezi kupinga. Mimi ndo mama na wewe utabaki kuwa baba.
Kweli.
Na ukizidi kunifurahisha utatafuta sehemu ya kuiweka hati ya nyumba.
Yaani unipe hadi hati ya nyumba. Wewe Kamondo. Mbona siku hizi umekuwa jeuri wewe? Eh? Yaani ina maana mimi unioni hapa. Unapishana na mimi kama kivuli chako rafiki yangu. Eh? Kuna shida gani kwani mbona msalimii baba yako? Eh? Sina kuuliza wewe.
Wewe ni punguani.
Ah, sawa. Nakula jeuri yako.
Na mdogo. Ili swala ni sana. Inauma. Nimeshindwa kuvumilia. Eh? Kuna mambo ambayo yanaendelea, haya mambo mimi nimeshindwa kuyavumilia. Nimeona bora nije nikwambie wewe ni sawa na baba yangu. Wewe ulikuwa rafiki wa baba yangu. Eh? Yule mama sawa na mke wako, mke wa rafiki yako ni sawa na mke wako. Ndio naongea kitu mengi sana. Baba mdogo. Hivi baba mdogo, kwa jinsi unavyoona, unafikiri kwa jinsi alivyo mama yangu vile, jinsi unavyoonekana mama yangu, hivi kweli ni mtu ambaye anaweza kutembea yule mama?
Oh, oh. Anyanya. Alala.
Hii ni aibu baba mdogo. Inauma sana, inasikitisha sana. Nimevumilia, nimeona hii siwezi. Imekuwa too much.
Sawa. Nimepata kwa uchungu sana hii taarifa, ni kubwa sana. Yaani ni taarifa kubwa ambayo kikawaida kawaida huwezi kuchukulia kitu cha kawaida kawaida, kwa sababu mimi ni haki nyie kuniita baba mdogo. Mimi ndo nilikuwa rafiki mkubwa baba yenu. Rafiki mkubwa. Yaani bumper to bumper, jino kwa jino. Best. Yaani nilikuwa kama tuko kwenye harusi mimi ndo best man. Sema ndo kwa sababu ya mtaani tu tunaishi, ndio maana tunaheshimiana, maisha yanakwenda yanarudi yanaenda na hivyo. Lakini kwa hili swala ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini kama mama yako amefikia hatua kutembea na, kwa sababu kuna bwana na kijibwana. Huyo ni kijibwana, afu isitoshe ni mtoto ambaye mmekuwa naye, mnacheza pamoja, mnapiga gololi. Leo hii anakuja anatembea na mtoto mdogo kama huyo.
Hapa sasa ni kwa nini? Ni kwa nini? Unajua ni kweli yule baba yenu amekufa, ndio ni muda kameenda kidogo. Na sawa, anaweza kuwa naye kaumbwa ni binadamu. Unakuruka majoka. Umeona bwana? Kwenye karata, mnapocheza karata yenye kamari, majoka yachezi yanawekwa pembeni. Sasa yule anacheza majoka kwenye karata yenye kamari. Kwa nini? Ni kwa nini? Nauliza mimi, ni kwa nini? Naumia.
Sasa baba mdogo, si ndio? Si ndio? Bora basi angefanya kama anavyosema wewe. Basi tafuta hata mkubwa ambaye yuko sawa na yeye, si ndio? Hebu jaribu kufikiria sisi hapa mtaani tunaonekana. Hebu jaribu kuvuta picha jinsi watu wa mtaani wanavyotuchukulia sisi. Jaribu kuvuta picha jinsi watu wa mtaani hapa wanavyokuchukulia wewe, urafiki wako na familia yetu, jinsi wanavyokuchukulia. Jaribu kuvuta picha baba mdogo, mimi sasa hivi pale nyumbani naonekana kama usiboi. Mimi inaniuma baba mdogo, mimi inaniuma. Inaniuma zile mali za baba yangu mimi baba mdogo. Unaona bwana? Sasa hivi baba mdogo imefikia stage sasa DOLEGUMBA sasa hivi anatoa madaraka. Umeona? Yaani yuko juu yangu. Mimi pale nyumbani mimi naishi tu, lakini mimi sitakiwi mpaka sasa hivi dakika hii baba mdogo.
Mwanangu.
Jaribu useme kitu, jaribu kufanya kitu baba mdogo. Wewe ndio mtu aliyebakia peke yake kuweza kumshauri mama. Mama asikia ambi.
Sasa sikia. Hili swala niachie mimi. Mimi nitamaliza. Nitakuja nyumbani huko huko. Taweka mambo sawa. Sawa? Kuwa na amani mwanangu. Tulia taratibu. Punguza pressure, futa machozi. Mimi nikiwa kama baba yako mdogo, mambo yataisha. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha, ni mapito, tuna mashetani na majini, majini, kuna majini mahaba yanakuja yanapita tu. Umeona bwana, kuna majini ghaliba yanakaba tu mtu bila sababu za msingi, kuna majini nivute. Hivi ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo tulia, mimi nitakuja nyumbani nitamaliza. Sawa? Wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja. Nitaweka mambo sawa. Mimi nitakuja usijali. Nini tatizo hili? Mimi nitakuja. Sawa? Usijali. Afadhali nimekukuta mwenyewe. Sasa hivi nasema hivi, wewe nauliza hivi, ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini wewe unaenda kusema na kajibwana? Kwa sababu unaweza ukasema sawa, umezunguka umechukua pesa nini? Wewe ukutembea na kajibwana, mtoto wa mwenzio ni wako, mtoto wa mwanao ni wako. Je, sikia watu wanaimba? Yule pale unaona kabisa yule mwanao rafiki yake wanacheza pamoja, wanacheza si gololi, wanacheza ni leo hii unatembea na mtoto kama huyu. Jamani kweli, jamani dunia imefika wapi jamani? Mungu huyu.
Wewe unataka nitembee na kuku? Au ulikuwa hujui mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzako? Alafu nilikuwa sina haja kukuuliza wakati unaanza, kwa sababu pia sina ulazima kukuuliza wakati unamaliza. Alafu wewe ushaona selela limekatika springi katikati ya barabara. Umeelewa? Utaenda kulichukua selela ili ije kuinua. Kinachotakiwa ni kutafuta breakdown. Ndio nilichokifanya mimi.
Wewe
Umeelewa eh? Kwa hiyo yule ndo hazi yangu mimi, siwezi kujitafuta jitu zima likaja kunishughulisha. Umeelewa vizuri? Nimemtafuta mtu ambaye anaona kabisa anaweza kaendana na mimi na akafanana na mimi hazi yangu. Sasa wewe nakushangaa hauna kazi. Umeshindwa kuangalia TV nyumbani kwako? Umeshindwa kuosha vyombo? Umeshindwa kumsaidia mke wako hata kufagia?
oh.
Kitu gani unaanza kulandalanda kwenye nyumba za watu?
Wewe mwanamke kweli, wewe ndio kuniambia maneno hayo mimi? Yaani mimi unanichamba, si ndio? Unanichamba. Hivi wewe ukumbuki kwamba ulikuwa unaumwa? Uliugua wewe. Ulikuwa unaugua kifafa cha kudondoka. Unadondoka. Nimehangaika kwa waganga, mimi nikiwa na mmea wako, mimi nahangaika kwa mganga, mganga ananiambia haiwezekaniki, lazima ipatikane kinyesi cha ng'ombe wa blue. Ng'ombe wa blue unajua nilimpata wapi kinyesi chake wewe mpaka ukapona, ulikuwa unadondoka dondoka wewe.
Ulikuwa unajipendekeza.
Kwa sababu unajua maskini, huna lolote, huna chochote. Na ndio maana ulikuwa unajipendekeza katika familia yangu. Na ulikuwa unamfilisi sana mume wangu. Sasa kwa taarifa yako, hii ndio mara yako ya mwisho. Na kama unashindwa kuja hapa kistaarabu unakuja kuniingilia maisha yangu, kuanzia leo ukome.
Lakini mama, hutakiwi kumwambia maneno kama hayo. Huyu ni Sara baba yetu. Huyu ni baba mdogo.
Wewe. Amezana na babako? Ana udugu na babako? Tena wewe ndio ulioanzisha haya. Umeelewa? Sitaki kusikia mdomo mdomo wako. Tena labda nikwambie tu, wewe mwenyewe ulikuwa unanitaka.
Eh?
Ehe.
Mimi nakutaka.
Labda unanitaka.
Mimi nakutaka.
Unanitaka sasa kinachokufanya kikuume kitu gani? Huna udugu na mimi. Haupo hahusiana katika familia yetu. Kitu gani kinachokufanya kikunyongolokote hasa mpaka uumie?
Miaka yote huko niko na mimi akiwa rafiki yangu tunatembea hata hisia za kisi na wewe sina. Leo nije nikutake mimi.
Eh, unanitaka.
Hey, binadamu mwingine sio mkuu hata wanyama basi mtu anaonekana kabisa huyu ni kifaru wa majani porini. Anakula wali eti na yeye anakula wali mjini. Wewe.
Naomba uondoke.
Ah! Ni
Naomba ondoka katika nyumba yangu.
wewe.
Nitakupiga lapa la uso wewe. Umezoea eh?
Imo.
Umezoea eh?
Imo.
Nakwambia ondoka. Changanya miguu yako hapa nyoo. Upende ugomvi kumbe kimekuleta nini hapa? Maneno. Nyoo. Sasa kwa taarifa yako ukome, na leo ndo mwanzo na mwisho kanyaga katika nyumba hii. Mwanadamu mkubwa. Alafu na wewe. Wewe. Mbona
Pale ofisini leo wateja wengi. Umenitoa pale unasema una mazungumzo muhimu. Mimi naomba uniambie mazungumzo ndugu yangu na mimi nikajipatie riski pale.
Bwana Mkweche, wewe unafahamu kabisa.
Naam.
Wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Kula kushiba.
Ni kweli.
Pia wewe ni rafiki wa Dole Gumba, kula kushiba.
Na mimi ndo mtu mwema, mtaa wote wananisifia mimi na roho nzuri. Mimi ndo nilivunja rekodi. Niliokota nyumba ya mtu na nikamrudishia mwenyewe.
Mimi bwana na dukuduku langu. Bwana. Alafu
Umekuja naye au umemwacha hapo?
wahenga wanasema mficha maradhi kifo kinamuumbua.
Eh, kweli.
Kuna vitu Bwana Mkweche unavijua kabisa, unajua kabisa hivi ni vitu vibaya vinaendelea kati ya Dole Gumba na mama yangu, lakini unanificha.
Sasa mdogo wangu hapo unakuwa kama unanificha. Niweke wazi nijue mimi jinsi gani nakusaidia wewe. Unavyojikondesha hivi utakonda bure, na hapo ulivyofikia hivyo utakuwa utakonda mpaka utashindwa kujificha hata kwenye mpapai.
Bwana Mkweche, wewe unajua kabisa kwamba Dole Gumba anatembea na mama yangu.
Aya.
Tena usibishe. Mimi nafahamu kabisa mpaka nimekuja kujua mwenyewe kwa akili yangu na nikathibitisha kabisa, nikajua kabisa na Mkweche hichi kitu anakifahamu, lakini akaamua kulabuyu. Alafu unajua kabisa wewe ni mwanangu sana, wewe ni mwanangu kula kushiba tu wote wanajua hapa kitaa, lakini umenificha mwanangu.
Mdogo wangu ngoja nikwambie. Yaani nakwambia ukweli kabisa. Swala hili lilikuwa zito. Ni sawa sawa enzi za utoto, huwezi kumficha mtoto mwenzio kaukau. Kaukau kila lazima utasikia mwenzako kwacha kwacha, huwezi kumficha kaukau.